Na msikilizaji mpendwa wa Redio Tumaini, redio yako ya ujirani, ni siku nyingine tena iliyobarikiwa na Mungu kabisa. Tunakutana katika kipindi kizuri kabisa cha Nyumba Aminifu. Ni kipindi ambacho kinatupa taswira iliyo njema, msikilizaji, ya familia zetu, kuishi na watoto wetu vema kabisa, lakini watoto kuwaheshimu pia wazazi wao ambao hao pia ndio waliowalea. Studio niko Christian Steven Lezia, lakini niko sambamba naye Pasco Maziku, Komfo Gahima pamoja na Melania. Tumsifu Yesu Kristo kwa pamoja.
Milele amina.
Habari ya siku nzuri ya leo?
Nzuri kabisa.
Sijui na kwako kaka.
Mungu ni mwema kabisa. Pole, utuongoze katika sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Tukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Baba Mungu, tunakushukuru kwa siku hii ya leo. Tunakuomba basi utuongoze katika kipindi hiki cha Nyumba Aminifu na Familia Bora. Tunakuomba mtume Roho wako Mtakatifu awe na sisi kusudi haya tutakayoyasema tuyaseme vizuri, tuyafundishe vizuri, na wote watakaosikia, hasa wale ambao kwenye nyumba aminifu, nyumba katika familia, basi waweze kuyatumia mafundisho haya katika ujenzi wa nyumba na katika kuzibariki na kuziongoza familia zao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba
na la Mwana na la
Roho
Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Pamoja na hayo, msikilizaji, namba za kutupata hapa kwa maoni, ushauri, maswali vile vile ni 022 28 08 038 na 0767 000 699. Bila kusahau namba ya ujumbe wa maandishi ni 0688 48 55 58. Mada husika msikilizaji, ndio ambayo tutaijadili vyema kabisa, usitoke nje ya mada, twende sambamba kabisa. Pasco, ninakukaribisha sasa utupe angalau mawili matatu ili kusudi tusimwache mgeni wetu kwenye reli au msikilizaji wetu vyema kabisa, twende naye sahihi kwa yale ambayo tuliyajadili wiki ile iliyopita.
Ndiyo. Hakika. Basi msikilizaji wa Radio Tumaini, jirani yetu wewe, kama kawaida, sisi tunaendelea kutafakari, kushirikishana pamoja nawe msikilizaji masuala mbalimbali ambayo yanatusaidia kuimarisha, kuboresha maisha ya familia, maisha ya jumuiya zetu, na tulikuwa tuko kwenye eneo la tunu, yaani katika taswira ya nyumba ni kuta, na hizi kuta tukasema ziko kuta tano au tunu tano au vipaumbele vitano ambavyo katika hivyo huongeza thamani ya maisha yetu, huweza kumfanya mtu akatambua umaana hata umuhimu wa kuishi kwake hapa duniani. Hivyo tulikuwa kwenye tunu ya nne ambayo ilikuwa inaongelea swala la kazi. Kazi ni uhai, kazi ni heshima, kazi hutegemeza familia, jumuiya na kanisa letu. Na kwenye eneo hilo tuliongea mambo mengi, lakini tukasema katika hizi kazi ziko kazi kwa ajili ya kusaidia makuzi ya roho, makuzi ya nafsi na makuzi ya mwili. Kuna zile za kimwili zinazoletea kipato, mavazi, mahitaji muhimu ya binadamu, lakini kuna zile za kinafsi na kile zile za kiroho ambazo tukaona pia kwa msaada wa sheria ya kanisa kwamba tupo pia kwa ajili ya kuhubiri habari njema, kupeleka habari njema ya wokovu kwa watu wote, kadiri ya mwinjili Marko sura ya 16 ya 15 hadi ya 16. Lakini kadiri ya sheria ya kanisa tuliona kwenye mkusanyiko wa sheria kanuni namba 222 hadi 227 kwamba sisi kama walei wabatizwa kwa kushiriki ofisi tatu za Bwana wetu Yesu Kristo tuna wajibu wa kulitegemeza kanisa katika masuala yake mbalimbali ya ibada, masuala sijui ya kutenda matendo ya huruma, masuala ya kuendelea kuinjilisha, kuhubiri habari njema, kuongoza taifa la Mungu katika safari hii ya hija kuelekea mbinguni. Kwa tuliona mambo mengi kwenye eneo la kazi, ambapo leo labda tutagusa kidogo tu kama kuna changamoto katika hili eneo, kwa sababu changamoto zile tusipoziongea wakati mwingine zinaweza
Lazima kuendeleza vitu vya namna hiyo.
Na hiyo ni kazi sasa, na hiyo ni kazi yetu sisi kama Wakristo, hiyo ni kazi yetu kubwa sana.
Bila kuchoka.
Mungu ametupigania kazi. Unaona watakatifu mfano, Kila mtakatifu aliyepita sasa hivi ambaye ni mashuhuri, ambaye tunamsoma hata kwenye vitabu, walifanya kazi tena ni nzito
Yeah. Yeah.
Sana kabisa.
kabisa.
Mm.
Wengine waliamua hata kuifia dini yetu, wengine waliamua hata kuchomwa moto
Mm, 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 mm,
Mm.
kwa sababu ya Mungu.
Sawa sawa kabisa.
Amefanya kazi mpaka ile kazi tone lake la mwisho Mungu amemkomboa.
Yeah. Yeah.
mm.
Na sasa hivi tunawasoma kila itwapo leo, kila siku tunamwadhimisha mtakatifu fulani, na ukipitia stori yake unaona kweli
Mm.
Yeah.
huyu alifanya hiki kitu. Sasa sisi je, tunashindwa nini?
Yeah.
Melania, ulikuwa na la kuongeza?
Mi nitaka kuendelea tu na hizo changamoto baada ya kuona kweli tunapaswa tutoe, tufanye majitoleo yetu bila manung'uniko na tujue kwamba ni wajibu wetu. Ukisema leo sina, basi kwa kidogo ulichonacho mtolee Mungu kwa nafasi yako uliojaliwa, na tuendelee pia kuhamasishana, nisiishie mimi tu, nimshirikishe na mwingine na mwingine na mwingine. Ndio sehemu pia ya uinjilishaji. Sasa changamoto nyingine ambayo inatukuta kwenye kazi, ndio.
Labda Melania, kwenye hii nilitaka tu kuongeza ulivyosema bila manunguniko, ni kwamba haya chukueni basi. Hapana, yaani ile ya kwamba haya chukueni basi, mmezidi na nyinyi, chukua hiyo, hapana. Imeandikwa kwenye somo la waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 9 aya 6 hadi ya 7 kwamba kutoa kwa ukarimu, kutoa kwa moyo bila kulazimishwa, utoe, maana Mungu anapenda mtu anayetoa kwa hiari, mtu anatoa kwa moyo radhi, unaona, kwa sababu unafanya kwa ajili ya kanisa ambao ni mwili wa fumbo wa Kristo.
Mm.
Kwa hiyo ni Mungu mwenyewe unampatia. Kwa hiyo usilalamike wala au kulaumu au kutoa kama yuko maghadhabu kwamba haya basi hiyo. Ndio maana anasema hebu nijaribuni kwenye somo la kitabu cha Malaki sura ya 3 aya 8 hadi ya 12 kwamba hebu nijaribuni basi, kwa hiyo muone kama sitamimina baraka.
Mm.
Unaona, kwa hiyo tufanye hivyo. Alafu kama hivyo ni rahisi kumwambia Mungu, mbona hizo baraka sizioni?
Mm.
Umetoa, alafu unaweza ukauliza, maana amesema nijaribuni.
No, Pasco, usiseme baraka uzioni, watu tu hatuoni, lakini ukikaa chini kimya, na mimi huwa naamini hivi kwamba yani pesa yote unayotoa kanisani kwa ajili ya Mungu, kwa ile pesa kwa namna yote ile itakurudia tu, yani hupotezi.
Hakika, hakika.
Sasa shida kama ulivyosema, shetani ndio anazuia kwamba usitoe, usitoe. Yani ukipata tu ule moyo kwamba usitoe, ujue ni shetani.
Unaona?
Unaona, yani shetani anakuzuia kusudi usipate zile baraka, na yeye kazi yake ni hiyo. Unaona, kazi yake ni kuzuia.
Kazi yake ni kuzuia, kuweka kigingi kati yake na Mungu.
Kwa hiyo hata kwenye jumuiya ukimwona mtu ukimwambia mchango, sasa mimi mchango, ujue yule kisha pandwa na shetani.
Na kama haamini Mr. Paul, imeandikwa kwenye somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 2 aya ya 18.
Yeah. Mm.
Mtakatifu Paulo alikuwa analalamika, anasema mimi mara kadhaa nimejaribu ili nije huko, lakini shetani akanizuia. Kwa hiyo shetani huwa anaweza akazuia kazi ya Mungu isiende, umeona?
Yes. Ndio, ndio, ndio. Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo tuhakikishe kwamba sisi tunapingana na shetani, tunamwaibisha shetani kwa kuchangia vyombo vya kanisa, kwa sababu tuna hakika vyombo vya kanisa vinafanya kazi ya Mungu.
Mm. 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 Kwa sababu Pasco, samani kidogo, kwa sababu Pasco hiyo ya kusema kwamba shetani, yani unaweza kumuona mtu yuko smart kabisa, yuko safi, yani unaweza kufikiria hata kwenye jumuiya unamkuta kabisa kwamba yule baba atatoa.
Yeah.
Yaani jibu langu ndio hilo hilo.
Lakini tunapaswa kurudi na kuangalia
Yaani kabisa kabisa unashangaa kwamba
Imekuwaje?
tunapaswa kurudi na kuangalia. Imeandikwa pia kwamba wanaoweza kumtolea, yani kuna ambao wanapata nafasi na ni wenye bahati tu kwa wale wenye hekima, busara na akili.
eh, mm, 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 yeah, eh, sawa sawa kabisa.
Yaani ukiwa na hizi sifa Mungu anakupa nafasi ya kuchangia. Sasa tunapaswa kujiuliza, hivi mimi nina akili?
Yes.
Na hizi akili si zimetoka kwa Mungu. Kwa hiyo mimi nina akili, ninapaswa kumtulia. Nina busara, nina hekima.
Eh, eh, yeah.
Yaani hii iko kadiri ya maandiko. Kwa hiyo ninapaswa kutoa vile Mungu alivyonijalia. Hii pumzi hivi nilivyo leo ni mimi. Ina maana ni uwezo wangu, sio uwezo wangu, ni Mungu tu ndo ananiwezesha.
Mm, mm, yeah.
Kwa hiyo napaswa kumrudishia sifa na utukufu kwa majitoleo ili niweze kuwainjilisha wengine. Tuupambe moyo wa Yesu ili tuweze kuwasaidia wengine pia kumtambua Kristo kwa karibu.
Na tena Melania, tusukumwe na moyo wa kumpenda Mungu, sio kupenda kitu kingine, kwamba nampenda Mungu.
Mm,
Kwa hiyo nachangia media ya Tumaini kwa sababu nampenda Mungu, nachangia chombo chochote cha kanisa kwa sababu nampenda Mungu.
mm, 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 mm,
Maana kama ulivyosema kitabu cha Kutoka sura ya 25, sura ya 26 na sura ya 30 vinatukumbusha hivyo kwamba wale waliosukumwa na moyo wa kupenda, Musa alivyoahidi, moyo wa kupenda, walichangia mpaka akasema jamani, sasa inatosha.
mm,
Kwa hiyo mimi naamini wewe msikilizaji wa Radio Tumaini utachangia mpaka Radio Tumaini waseme sasa zimetosha.
mm.
Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah, amen.
Milele amina. Mimi naongeza tu hapo kitu kimoja kidogo sana Pasco. Kuna padri mmoja aliwahi kuja pale parokiani kwetu akasema hivi, ukiwa na mapaji yale ya Roho Mtakatifu 7, ukiwa na paji moja tu wewe, ukiwa nalo moja tu ukalifanyia kazi, umemaliza.
7. Ukalifanyia kazi.
Maana yake ni kwamba Alikuja akatupa mapaji yake yote na yale yote yana maana kubwa sana kwa sababu yeye ni Mungu wetu sasa.
Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Sawa eh? Sasa tukiwa tunayafanyia kazi kila itwapo leo, kama lile akili. Mungu amekupa akili, ni paji la Roho Mtakatifu.
Mm. Mm. Ndiyo.
Ukiwa na akili wewe za kusema Mungu amenipa uhai, Mungu amenipa watoto, Mungu amenipa mashamba, maanake hivi vyote ni mali yake, si mali yetu, na vyote tutaviacha.
Mm. Ndiyo.
Sasa inakushindwa vipi wewe kumtolea Mungu sifa na utukufu?
Hakika.
Haya, msikilizaji.
Na Zaburi ya 24 aya ya kwanza hadi ya 6 inasema dunia na vyote vijazavyo ukiwemo wewe mwenyewe ni mali ya Mungu.
Na kazi tunazozifanya zote ni za mali ya Mungu.
Wewe vyote ni mali ya Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo kweli tumtolee Mungu
Sawa.
Yeah.
Msikilizaji mpendwa wa Radio Tumaini, redio yako ya ujirani, kipindi kizuri kabisa, Nyumba Aminifu. Utatupata vema kupitia 022 28 08 038 na 67 000 699. Piga simu hapo msikilizaji, utupe maoni yako, utupe ushauri wako vema, lakini bila kusahau na maswali. Bila shaka na katika upande wa ujumbe ni 0688 48 55 58. Basi msikilizaji, tunazidi kusonga mbele huku tukisubiri ujumbe wako. Naona huu hapa umeingia, anasema mapendo
daima.
Daima.
Anasema anaitwa Kevin Ngungulu wa Kiponda Malangali. Watu wengi wanakosa uaminifu katika ndoa kupitia kazi walizonazo. Mfano, unamkuta mwalimu anaanza kumtamani na hatimaye kutembea na walimu wengine katika kituo chake cha kazi. Anasahau kabisa kuwa ana mke. Wakufunzi wetu, mnalizungumziaje hili?
Hakika hili linaweza likatokea sehemu yoyote ya kazi, lakini pia hata kama sio hata kwenye biashara na kokote kule. Ni tamaa. Waraka wa Mtume Yakobo kwa watu wote sura ya kwanza aya ya 12 hadi ya 14 inasema, mtu ajaribiwapo asiseme oh, najaribiwa, sijui mazingira, sijui shetani, sijui nini, sijui Mungu. Anasema a, maana hata Mungu hamjaribu mtu wala yeye hajaribiwi na kitu chochote, isipokuwa mtu anajaribiwa kwa kuvutwa na nini, Melania?
Na tamaa zake mwenyewe.
Tamaa zikikomaa na dhambi kuzaa mauti.
Huzaa dhambi, dhambi ikikomaa huzaa mauti.
Kwa hiyo ni tamaa, na hii tamaa wanakuambia inakuingiza kwenye uzinzi. Bwana wetu Yesu Kristo ameliweka vizuri pia kwenye Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 27 na kuendelea, akasema mtu ukitazama hata kwa jicho, anasema imeandikwa usizini, lakini hata kwa jicho la husuda unamtamani huyu, tayari umekwisha zini naye moyoni mwako. Umeona? Kwa hiyo unaweza kukuta watu tamaa, macho kodo kodo, kama Joshua bin Sira anavyosema sura ya 9 kwenye somo la kitabu cha Joshua sura ya 9 aya ya kwanza hadi ya 9 inasema tujifunze kuwa na klausura ya macho, kuyatiisha macho, kwa sababu kutamani vitu vya watu, tamani mke wa mtu, tamani mume wa mtu na vitu kama hivyo vinaweza kupelekea huko. Ndio maana anakuta mtu sehemu ya kazi anaanza kufanya vitu vya namna hiyo. Hivyo tukumbuke, wewe unaweza kazini ukafanya mauchafu yote, lakini huendi mbinguni. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 5 aya 22 kwamba haya aya 20 ya aya ya 19 hadi ya 21 kwamba haya ndio mambo ya kidunia ambayo ni sawa na kuabudu sanamu. Wakolosai sura ya 3 aya ya 5. Kwa hiyo huyu anayefanya hivyo anaabudu sanamu, hamwabudu Mungu wa kweli, kwa sababu kama anaendekeza kuzini, ufisadi, nini na mengine kama hayo, huendi mbinguni.
Haya, kuna swali hapa lingine sasa, hili moja kwa moja atalijibu Melania, maana yake ndio limeletwa kwako sasa. Mama Saidi anakuuliza wewe Melania ulipo studio hapa, anasema hivi, kwa nini sisi wanawake tunawawekea sana malimbwata wanaume wetu?
Ndiyo.
Melania, naomba unisaidie.
Ndio yote tulioongea. Unajua kipindi kilichopita kwenye nafasi tunu ya pili ya mwenzako wa ndoa, tulisema kuna miunganiko ambayo inaweza kutufanya sisi tuunganike kwa pamoja. Lakini sasa watu hawajui thamani ya upendo wa kweli ndani ya maisha yetu au kuaminiana na kuwa na mawasiliano mazuri. Sasa kwa vile hajiamini, anaona hii nafasi ya kuweza kumshika au kuweza kuwa karibu na mume wangu, nitumie vitu vya ziada vya kishirikina, hayo malimbwata. Lakini niseme kwamba anayetumia limbwata, ndio inarudi hata pale kwenye nafasi ya kazi ambayo tumesema leo, anayetumia limbwata, hivi vitu vina muda tu, lakini ule upendo wa kweli unadumu na unaonyesha ambao unaweza hata kukosoana na kuendeleza. Kwa hiyo wale wenye udhaifu huo, ndio tunarudi pale pale, hivi una akili?
Una busara, una hekima, ina maana pia hujiamini na kujithamini ndani ya penzi lako ulilopo.
Mi Melania naweza nikaongeza, japo wamesema Melania ndo alijibu, naweza nikaongeza kitu kimoja hapa kwamba hata kutumia pesa, kuna watu wanatumia pesa ili kulinda ndoa zao, na hapana. Kuna bwana aliimba mambo ya pesa mpaka makubaliano, hapo ndipo pesa huwa na thamani, usitumie pesa kama fimbo mama.
Mhm.
Unaona?
Ehe.
Kwa hiyo pesa au sijui limbwata au sijui nini haliwezi kujenga upendo. Upendo una Mungu ndani yake. Waraka wa kwanza wa Yohani sura ya 4 aya ya 8. Mungu ni upendo. Kwa hiyo ukiwa na Mungu ina maana una huo upendo. Kwa hiyo ukimtii Mungu, ukamsikiliza Mungu, ukalisikiliza kanisa, ukalitii kanisa katika linavyotuongoza, utakuwa na upendo wa kweli, kwa sababu upendo wa kweli uko ndani, na wewe Mungu akiwa ndani yako ndio utaweza. Maana anasema bila mimi hamwezi kufanya jambo lolote, Yohani sura ya 15 aya 5.
Una la kuongeza Bwana Paul?
Mimi cha kuongeza ni kwamba yani huyu kamuuliza Mama Saidi amemuuliza Melania kama mwenzake, lakini kwa sisi wa baba ukigundua tu kwamba huyu mama amenifanyia vitu vya namna hiyo, kwa sababu hizi ni nguvu za giza, amenifanyia vitu vya namna hiyo, kwa kweli hata ile hamu tena kusema huyu ni mke wangu na nini inakwisha.
Melania.
Yani mnatukwaza. Ukimfanyia hivi mume wako ujue kwamba akigundua au ikitokea namna yote ile, kwa sababu mume wako anaweza kuwa ni mtu wa sala na nini, atagundua tu kwamba huyu mama anachokifanya pengine sio sahihi. Kwa hiyo hivi vitu katika nyumba aminifu tunapiga marufuku kabisa. Wewe tegemea sala, ukiwa na tatizo tegemea sala. Ukitaka mume wako awe mzuri, sali, muombee kwa Mwenyezi Mungu. Na kama tulivyosema, kama sasa tuko kwenye kipengele cha kazi, muombee mume wako wakati anaenda kazini, omba kwamba mume wangu awe mzuri, akafanye kazi vizuri, apate mapato kwa ajili ya kuitumia, kwa ajili ya kuleta nyumbani na vitu vya namna hiyo, sio kutumia malimbwata haya. Hiyo haifai.
Na wengine wanasahau kwamba unaweza ukatumia limbwata kiasi cha kwamba ukamharibu hata huyo mume mwenyewe.
Yeah.
Unasema unamtengeneza na unampenda, lakini baada yake wengine tumeshapata baadhi ya mashauri. Mwingine amemwekea mwanamume madawa, mwisho wa siku mwanamume ameharibika. Kama ilikuwa arudi mapema akae nyumbani, mwisho amekuwa wa kubweteka tu kabisa hapo nyumbani.
Amemoverdose.
Kwa hiyo ni vitu vya kuangalia, na ndio maana tunapaswa kuulizana kila siku, hivi tunaotumia malimbwata katika kushika mapenzi tuna akili kweli?
Yeah.
Tumkumbuke Tobia na Sara.
Hivi Melania, nikuulize, kuna kuoverdose kumbe?
Ndio. Kwa sababu tuna kesi kama hizo, ndio maana tunasema wazi.
Mi nitaka kuliweka hivi kwamba kuna swala la Sara na Tobia. Tobia mapenzi yalikuwa yanakolezwa na Sara. Kwa hiyo akiingia chumbani akiwa yuko katika familia yake na nini, wanasali, ndio mashetani yanaondoka.
Yes. Yes.
Somo la kitabu cha Tobiti sura ya 8 aya ya kwanza hadi ya 10 kwamba Tobia alikuwa wanaposali pamoja na mke wake na mashetani yanakimbia. Sasa ukitumia limbwata, mashetani ndio yatakuja,
Unayakaribisha.
Unakaribisha.
unayakaribisha na lazima mtasambaratika.
Yeah. Yeah.
Haya, anasema hivi, wanawake wengi wa sasa hivi ni mabishoo, hawataki kushika hata haja ndogo wala haja kubwa za watoto wao, wameendekeza mapampasi. Ndio maana watoto wengi wa sasa hawasikii hata usemeje. Raha ilikuwa enzi zetu tuliofungwa vipande vya kanga. Huyu ni mtoto wa mwisho wa magole ya mboga mboga, kaandika hivyo eh?
Sasa hii tuseme ni kazi ya malezi ya
Huyu
Ndiyo
watoto.
Kazi ya malezi ya watoto.
kabisa.
Kwamba unapopata mtoto lazima ile ni kazi.
Ndiyo kabisa.
Ndio maana hata kama uko kazini unapewa hata likizo kabisa, kwamba unapewa likizo maternity leave, maana ukafanye kazi ya kumhudumia mtoto. Tumia akili yako yote, tumia muda wote kusudi muweke mtoto mzuri, mtoto akue kimwili, kiroho na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo wanaposema kwamba hawataki kufanya vitu vya namna hiyo, maana yake ni yani hawataki kuwahudumia watoto wale kwa asilimia 100%, hiyo si sawa sawa. Lazima mtoto ahudumiwe vizuri kusudi awe na afya njema, ale vizuri, aishi vizuri, alale kwa sehemu nzuri, avae vizuri, awe msafi na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo akina mama, akina baba wote lazima tushirikiane vizuri katika kuwatunza watoto wetu.
Labda niongeza tu kwamba
na
Yeah.
kuna wanasaikolojia jamii wanatuambia kwamba kuna kitu wanakiita attachment,
attachment, yes.
Yeah.
kwamba ule mshikamano, upendo, mtoto anaonja anapokuwa yuko karibu. Kwa hiyo anashikwa mikononi, anawekwa kifuani, anabembelezwa, ananyonyeshwa na kadhalika.
Yeah.
Kuna wengine hata hawanyonyeshi watoto, eti oh, sijui maungo yangu sijui yataharibika.
Ndio.
Kwa hiyo kule kuwa karibu na mtoto kunatokana kumbeba, kumbembeleza, mweke mgongoni, mweke kifuani, wanamlea kwenye mapaja na kadhalika. Anaona niko karibu na wazazi wangu.
Unajua, lakini pia mara nyingine huwa tunajisahau huu kisasa, vitu vya kisasa vinavyokuja Tunajisahau kwamba inavunja mila na desturi zetu ambazo zilikuwa zinatufanya tuonyeshane upendo kwa karibu, tuweke urafiki, hizo attachment kwa ukaribu baina ya mtoto na mama, mtoto na wanafamilia. Kwa hiyo hata kama kuna hizo pampers, lakini mama, kama wajibu wako wa kuhudumia mtoto, kama wajibu wako wa malezi, lazima uwe karibu na mtoto wako kwa chochote kile. Sio kwamba kwa vile kuna mambo ya pampers, kuna msichana wa kazi pale, basi yeye anafanya kila kitu. Tunampa zaidi nafasi ni msichana wa kazi afanye wajibu zako, wewe unasahau kufanya wajibu wako, ambao ule muunganiko wa kumtekelezea wa mahusiano. Usishangae kama huna ukaribu wa namna hiyo na mtoto wako, atakapokuwa wewe unaenda mama una shida zako na yeye anakuweka pembeni, anafanya ya kwake kwanza. Ujue kabisa haya maisha uliyaanzisha wewe toka huko chini.
Atakupeleka nyumba ya malezi ya wazee.
Anakupeleka kwenye nyumba ya malezi kwa sababu anaona mama tayari umeshakuwa mzigo. Tunajua watu tukishazeeka unaweza ukarudi hata na akili na mambo ya kitoto. Sasa anaona wewe umeshakuwa mzigo, anakuweka huko, au ndo anakutafutia msichana na wewe anakuweka pembeni. Sasa hiyo wewe ndo una hamu ya kuwa karibu na mtoto. Kwa hiyo kuhudumia mtoto wakati ni mdogo, mama, ni wajibu wako, na ujue kwamba unatengeneza ule uhusiano wa karibu na wewe. Na ni rahisi pia hata kuweza kusikilizana. Tunajua kuna changamoto nyingi watoto wanapokuwa. Hivi ukaribu wa kuweza mama kumuuliza mtoto, kuhojiana naye, kusemezana naye na aweze kufunguka kwako, unaweza kuupata wapi kama hukuweza kuwa na muunganiko toka akiwa mdogo? Kwa hiyo tunapaswa kuweka muunganiko toka akiwa mdogo, mshike kwenye viganja vyako ili atakapokuwa uweze pia kuwa karibu kumshika na kuongea naye, na mtoto aweze kufunguka kwako kwa kila jambo. Na tunajua kabisa kwenye mazingira yetu sasa hivi watoto wana changamoto nyingi sana. Sasa mama, wazazi tusipokuwa na ukaribu toka utoto wao, hata hizo changamoto zinazowapiga kwenye jamii zetu tutashindwa kuunganika nao na kuwasikiliza kwa karibu ili tuweze kuwasaidia.
Na nitaka kuongeza tu kwamba kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 49 aya 15 hadi ya 18 tumepewa mfano wa Mwenyezi Mungu, anasema mimi hata kama watu watakuacha, lakini wewe sitakuacha kwa sababu nimekuweka kwenye kitanga cha mikono yangu. Kwa hiyo tuwe karibu na watoto wetu. Sasa hivi hali ni mbaya, tuwe karibu nao, tuwaulize wanacheza na nani, tujue wako wapi na vitu kama hivyo, yani wanapendelea nini, yani tuwe tunajua, kwa sababu wanaingiziwa vitu vya hatari, vitu ambavyo vinaweza vikawaharibu akili, vinaweza vikawaharibu afya zao za mwili na kadhalika. Kwa hiyo kuwalinda watoto tuipe kipaumbele, na kuwalinda ina maana kuwa karibu nao na kujua nini kinaendelea, lakini kutengeneza pia mazingira rafiki ya wao kuzungumza na sisi wazazi itakuwa ni sehemu mojawapo ya kuwa karibu nao, sio kuwabembeleza tu wawe mikononi, ila kuwa karibu nao katika maana unaweza kuwa unazungumza, anaweza kukuambia baba, leo mimi kimetokea hivi, mama, leo kimefanyika hivi, au ukajua namna gani kwa kumsaidia. Lakini tukiwa wakali tu, wanasema kuna wababa pilipili, baba pilipili, mama pilipili, ambaye yani mpaka watoto wanaogopa kumsogelea. Sasa hapo wanaweza wakashindwa kukuambia changamoto zao.
Tunapaswa kujua kwamba ni sehemu yetu ya kazi. Tutakuwa na kazi za kuajiriwa huko au za kujiajiri, lakini ndani ya familia zetu hiyo ndo kazi kuu, kuendeleza malezi, kuwafanya watoto wakue kiroho na kimwili, lakini kupitia mikono yetu sisi wenyewe. Changamoto hiyo, wengi wazazi hawatimizi wajibu wao katika malezi, kuwasaidia watoto kwa karibu.
Bwana Paul, bwana.
Na mimi naiona na nitaka kuisemea hiyo kwamba mimi naiona kwa maana kwamba hawa watoto ukiwalea hivi kama hivyo huyu alivyosema kwamba wanajifanya mabisho na nani, na wao watakufanyia ubisho huko mbele
Mabisho.
Kabisa, maana kuna kesho.
na ubisho wenyewe watakufanyia kwa namna ambayo unaweza ukagundua au namna, na wazazi wengi wanagundua kwamba au huyu mtoto nilivyokulea vile ndio maana unanilipizia sasa hivi. Unaelewa? Kwa sababu kutokana na kazi hii tunaizungumzia. Kwa mfano, Mungu bariki watoto watasoma, watapata kazi zao. Baadaye kusema kwamba sasa kuna wewe baba labda mama, kwamba sasa kuna wakati huu tuweze kumsaidia baba yetu, mama yetu au namna gani kurudisha zile fadhila, inaweza ikawa ni ngumu sana, kwa sababu wata recall back kwamba hivi huyu mama alitufanyia nini, huyu baba alitufanyia. Of course kurudisha kisasi sio kitu kizuri, lakini kimazingira tu unaweza kuona vitu vya namna hiyo. Of which sasa utakuta wazazi kama umlalamisha, anaweza kulalamika, au mimi baba yako, mimi mama yako, wakati kama unawalea wale watoto vizuri kwa kutumia hizo kazi, hata yanakuwa mazuri mpaka mwisho wako unaondoka hapa duniani. Kwa hiyo lazima kuwalea vizuri hawa watoto kutokana na kazi zao, kutokana na kazi zetu, kusudi tubalance vizuri. Sio
Nilitaka pia nikuulize Bwana Paul hapa.
yeah.
Ulisha kukutana na panyarodi?
Hapana, jibu lake hapana.
Jibu lake hapana. Lakini unaonaje wale watoto? Mimi nilishawahi kuwaona wakiwa wamekamatwa.
Yeah.
Ni watoto wadogo sana.
Ndio.
Yani unaweza ukasema huyu miaka 12, 13, lakini ameshajiingiza kwenye vile vitu na kumtoa kule sasa ni kazi.
Ni kazi kubwa.
Walikuwa wamekamatwa wameenda kuwekwa kwenye kituo cha polisi huko.
Ni kazi kubwa. Yeah.
Kwa hiyo jukumu letu kama wazazi ni kuwa karibu na watoto wetu ili kusudi wasiingie kwenye makundi hatarishi.
Yeah. Sawa sawa.
Kuna madawa ya kulevya wanavuta ovyo, kuna masuala ya bangi.
Yaani Christian hapa maana yake ni kwamba yani tufanye kazi ya kuwalea watoto. Malezi ya watoto ni kazi.
Kabisa.
Yaani katika mipango yako yote ya kazi, kama umeweka 100%, hata watoto basi wawekee asilimia yao kwamba kazi ya kuwalea hawa watoto na kuwaongoza kufanyaje kufanyaje, lazima niwape nafasi ya kuwalea. Ndio maana katika
Na unajua kazi yoyote inahitaji uaminifu na inahitaji ukaribu, iwe kazi ya ofisini ya kuajiriwa, iwe kazi ya malezi.
yeah, yes.
Uaminifu kwa watoto wako. Hivi unajua wakati tunaomba, umeomba mume, umeomba mke, baada ya hapo mnaomba watoto kama zawadi.
Yeah.
Mungu amekujalia watoto, kwa nini usiwe mwaminifu kwa kuwatunza tu? Yeye amekuwa mwaminifu, amekupa zawadi ya watoto. Kwa nini usiwe mwaminifu kwake kwa kuwatunza? Kwa changamoto inakuja kwamba tunakosa uaminifu kwa juu ya watoto wetu, tunakosa ukaribu wao, tunakosa ukaribu wa kazi tuliyojaliwa na Mungu, yaani wajibu wetu tunausahau. Kwa hiyo lazima tuwe waaminifu, lazima tujenge ukaribu. Ukiwa mwaminifu, ukaribu utakuwepo, utatekeleza wajibu wako.
Mi nafikiri pia labda tutakuja kuiongea sana kwenye uzio, kwenye masuala ya malezi ya watoto kwamba
Uzio, yes.
Mm.
kuna wazazi wengi wanakosea hatua ya kwanza na ya pili na ya tatu, kwa sababu mtoto umri mwaka 1 mpaka 6 na umri miaka 7 mpaka 12 na umri miaka 12 mpaka 14, halafu kuna miaka 15 mpaka 17. Hii, hapa pana tofauti ya yale malezi. Sasa mtu akikosea hatua ya kwanza mpaka ya tatu, katika maana huyu mtoto kumweka karibu, kumwelewesha, kwa sababu anakuwa na maswali mengi, kwa nini hili, kwa nini hili.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unatakiwa uwe na majibu, unamwelewesha kwamba hili liko hivi, kumfundisha maadili kipindi hicho. Sasa utakapokuja unataka kumfundisha maadili akiwa na umri wa miaka 13 mpaka 17 kwamba hiki hapana, sijui na nini, alafu humwambii sababu ni mtoto anataka kusema unaniambia usivute bangi, anasema sasa anataka kuijaribu, yani nijionee mwenyewe, unaona.
Mm. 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 Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Wewe unaniambia nisivute, sasa nataka niivute alafu nione.
Mm.
Anataka kujaribu, yani yale unayomkataza yeye ndio anataka ayajaribu. Kwa hiyo ina maana kama huku katika zile hatua za awali hukumfundisha na kumwambia, kwa mfano bangi ni mbaya, huwa inafanya hivi, ukamjibu maswali yake yote, atakapokuja kufika umri wa kutaka kujaribu, kama hakuwa na majibu huku mwanzo, atajaribu kweli.
Mm.
Ndio hapo sasa unaposema kwamba katokea mtoto ni panyarodi au nini, anaona kwamba unaniambia usimpige mtu ukamnyang'anya kitu chake, anasema sasa ngoja nimpige nimnyang'anya afu nione itakuwaje.
Mm. Alafu nione. Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa sababu huku mwanzo inatakiwa kujua kwamba kuna upendo, kwani umpige mtu mwanadamu uhai ni zawadi kutoka kwa Mungu na vitu kama hivyo.
Mm.
Ungemjenga huku huku asingempiga, kwa sababu unajua ni zawadi kutoka kwa Mungu bwana, hata mimi naweza kwanza ni dhambi. Sasa huyu umwambie dhambi sasa, wakati huku ulishindwa kumwambia, anasema sasa ngoja niifanye afu nione. Unaona? Kwa hiyo unakuta mtoto anakuwa ameshindwa kusaidia
Anasema mapendo
Daima.
daima.
Hakika penye upendo wa kweli Mungu yupo. Limbwata lina mwisho wake na mwisho wake ni kuvurugika kwa hatari. Kama hupendwi, acha kwenda kupuliza kwa waganga, mtumaini Mungu. Acha kumlisha mume wako nyama iliyooza ili mume akupende sana. Mapendo, yeye anaitwa Faraja huyo.
Daima. Asante.
Jamani, tunalishwa vitu vya ajabu.
Sana sana.
Nyama imeoza.
Mm.
Mungu atuhurumie.
Basi duniani.
Kristo, ongereni kwa kudadavua vizuri mambo ya limbwata, maana wanawake wanaangamiza familia kwa kukosa maarifa.
Tumaini letu.
Yeye ni Emmanuel Masawe kutoka Chanika, kwa sasa yuko Buguruni.
Mm.
Asante sana.
Ni wanawake tu ambao wanaangamiza familia, kumbe. Maanake hata Mungu alisema hivyo kwamba mke mbovu ataiharibu ndoa yake
Ataivunja nyumba yake kwa mikono
Kwa
mwenyewe.
yake.
mikono yake mwenyewe.
Maanake mke mpumbavu sasa anaivunja ndoa yake, alafu baadaye sasa anakuja kukumbuka, da, Jamani, mume wangu
Mm.
Mm.
wakati huo tayari nyumba imeshabomoka,
Yeah.
Ishabomoka tena.
alafu tena mwanaume anakuwa hana kabisa hata appetite na wewe, yani anakuona wewe kama vile kitu gani sijui.
Kabisa.
Mm. Kwa hiyo kinapungua tu kikubwa kwamba hapa kadiri ya Mtume Paulo kwa waraka kwa Efeso sura ya 5 aya 21 hadi 23 kwamba wengine wanawaumiza wake zao, wanafanya hivi na nini, lakini waume wake pia kuwaona waume zao kama Kristo mwingine, pengine inatokana na waume kutokuwa Kristo mwingine.
Haya, tusikilize simu hii hapa. Sawa, tusikilize simu hii hapa Bwana Pasco.
Hmm.
Halo,
Tumsifu Yesu Kristo. Kaka Christian.
Milele Amina. Alois Marenge, karibu sana.
Nashukuru sana ndugu Christian, nishukuru wananyumba aminifu kwa kuendelea kutuimarisha kwenye kipindi chao, na pia kuhusu mambo mengine haya ya limbwata na nini. Kwa kweli tukishaingia huko, maanake unaishi kwa limbwata, haipendezi hata kidogo. Kwa kweli hilo ni jambo ambalo si nzuri, lakini wana ProLife ni wanandoa, tunaomba kuuliza kitu kimoja tu kwa wema tu, kwamba ukimpenda mkeo kwa dhati, lakini asijue kama unampenda kwa dhati. Narudia tena, ukimpenda mkeo yani asijue kama 100% unampenda, 100% asijue kama unampenda. Maana akijua 100% unampenda, siku anakutenda utaumia sana nafikiri, na inawezekana hata ukapata ugonjwa ambao pengine uka mauti. Lakini hapo hapo wanasema tuishi nao kwa akili. Sasa naomba kidogo mnifafanulie, kuishi nao kwa akili, tuishi nao kwa namna gani? Ni Alois Marengo Mbagala Maji Matitu. Tumsifu Yesu Kristo. Kaka Christian.
Milele Amina Alois.
Milele amina.
Asante sana.
Haya, hivi viumbe tuishi navyo kwa akili eti.
Kabisa. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 7.
Viumbe.
Ile aya 7 ndio inasema nyinyi waume basi muishi na wake zenu kwa akili. Lakini
Thamani, lakini yule wa kwako yeye muda wote unakuta anakupenda, lakini hakuonyeshi hadharani. Anakwambia hivi, mimi nikija kuonyesha kwamba nakupenda, mmoja anaweza kanitenda, nielewe. Na mimi kama mimi mwenyewe Jema, niliwahi kutokea kuwa na mchumba mmoja kabla ya kuwa na mchumba wangu ambaye alikuja kunioa. Nilikuwa nampenda sana yule mchumba wangu, na yeye akawa anaonyesha kama vile anampenda, kumbe hakuwa na mapenzi ya dhati, alikuwa ni uongo. Nielewe. Mwisho wa siku ilipokuja kutokea, akanigeuka, akanitamkia kauli moja ambayo mimi siisahau mpaka nitakapokuwa nimeondoka duniani. Iliniumiza sana. Kwa hiyo mwisho wa siku nikasema, "Ah, basi hao wanaume kumbe sio wa kuaminiwa. Yaani wewe uishi naye hivyo hivyo, unampenda hivyo, atakwambia mimi nakupenda, tunaishi tumefunga ndoa, lakini sio kwamba ndo vile, yaani unakuwa na mapenzi naye kivile." Kwa hiyo alichokuwa nakiongea Alois Marenge alikuwa na anamaanisha sema labda mmeshindwa kunielewa.
Haya, tunashukuru,
Naomba nishike hapo nawatakia.
asante, labda nisaidie tu.
tunashukuru sana.
Nisaidie tu eneo moja hapa. Tunaongea ndoa ya Kikristo Katoliki. Kwenye somo la Injili ya Yohani, haya yamesemwa na Bwana wetu Yesu Kristo, ni Mungu njia, kweli na uzima.
Mm.
Ameyasema Injili ya Yohani sura ya 13 aya 32 hadi ya 35, alipotoa amri kuu ya upendo. Akasema watu wataona mnavyopendana, watasema kweli ninyi ni wafuasi wangu. Kwa hiyo watu wataonaje kama humuoneshi mtu upendo?
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba tunaongea ndoa ya Kikristo Katoliki na maadili yake, lazima kuoneshana upendo, kwa sababu inawezekana kusema utajua tu, yaani mtu anasema sasa mbona sioni? Anasema utajua tu kama mimi nakupenda kwa sababu nakufanyia 1 2 3.
Mm.
Ni sawa, lakini muoneshe ule upendo Kikristo, Kwa sababu tuko kwenye safari ya hija kuelekea mbinguni, lazima umshike mkono kwamba twende huku.
Haya,
Sasa usipomshika asema mimi nakuelekeza twende tu huku, mshike mkono twende mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
milele amina. Mimi wiki ijayo katika kipindi hiki nitauliza swali la huyu mama huyu ambalo Bwana Pasco tena liandae tena
Mm. Mm.
Ndiyo.
uliandike kabisa.
Mm.
Nitauliza kama alivyosema huyu mama, kwa nini ukimwonyesha mtu upendo wa dhati yeye baadaye anakulipizia visasi?
Yes, kwa
Yaani hakupendi, yani unamuonyesha upendo wewe, lakini yeye hakupendi.
nilijibu moja kwa moja kwa maandalizi somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 6 aya ya 10 hadi ya 16 na Injili ya Luka sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 6 kwamba tuko Kristo anasema ninawatuma wawili wawili kama Kondoo katikati ya mbwa mwitu.
Ehe. Mm. Mm.
Kwa hiyo mbwa mwitu anaweza kageuka mwenzako akawa mbwa mwitu. Ndio maana unaona nikimuonyesha sasa, hujui namna ya kusoma. Na tunaambiwa vita yetu sio kati yetu, ila vita yetu ni kati yetu na Ibilisi.
Haya.
Ndio maana Paulo anakuambia mara kwa mara shetani. Kwa hiyo huyu anaweza kaingilia, ukaanza kuona ngoja nisimuonyeshe asije akageuka, alafu nikajikuta nimepata matatizo. Kwa hiyo tujue kwamba tunakuwa kwenye vita ya kiroho.
Haya, msikilizaji. Haya, wakati ni ukuta, ushindana nao utaumia mwenyewe. Mimi nawashukuru sana Bwana Paul, Bwana Pasco na Melania. Kipindi hewani kilikuwa ni Nyumba Aminifu, langu jina ni Christian Steven Lezia. Tukutakie heri na baraka popote pale ulipo, ya kusimamia vyema kabisa familia yako, ndoa yako takatifu. Mungu aendelee kuwa nawe. Bwana Paul, tufungie kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina.
Amina.
Ee Baba Mungu, tunakushukuru kwa kipindi hiki cha Nyumba Aminifu na Familia Bora. Tunakuomba sana haya ambayo tumeyazungumza, watu wetu wa ndoa, watu katika nyumba aminifu waweze kuyaishi na kufanya kila kitu hapa duniani kwa ajili ya sifa na utukufu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina.
Na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Hili swali la mwisho hili.
Shikamoo.
Marhaba.
Marahaba.